Hii hapa ni picha mpya kabisa ambayo inapatikana moja kwa moja kwenye Instagram ya Tanasha Donna, na watu wengi wanajiuliza lengo la Tanasha Donna kufanya hili jambo ni lipi hasa, kwa sababu kuna vitu mbalimbali ambavyo Tanasha Donna anavifanya na watu wengi wanahisi kwamba lengo lake ni kufanya Diamond Platnumz aone ili aweze kupata wivu na vitu kama hivyo. Na kama ambavyo najua katika wanaume wote ambao wamemuumiza Tanasha Donna, Diamond Platnumz anaweza akawa ni mwanaume namba moja kabisa, kwa sababu Tanasha alikuwa ni mtoto mdogo tu, alikuwa hana anaanzisha mahusiano na Diamond Platnumz kipindi kile alikuwa na miaka kama 23 hivi 24, na Tanasha Donna kipindi kile alijua kwamba amefika na Diamond Platnumz ndio mume wake wa maisha. Lakini baada tu ya kuachwa na Diamond Platnumz, Tanasha inaonekana kwamba aliumia sana, na inakuwa ni ngumu sana siku kupita bila Tanasha Donna kumwaza au kumfikiria Diamond Platnumz. Sasa kupitia Snapchat jana aliposti emoji akionyesha heartbroken, yani ni kama mtu ambaye anapitia stress, msongo wa mawazo, au ni kama mtu ambaye ametoka kuachika kwenye mahusiano yake mapya. Hivyo watu wengi wakasema, jamani, Tanasha kuna shida gani? Mbona juzi tu hapa ulikuwa una enjoy na inasemekana sasa hivi ana mpenzi wake mpya na vitu kama hivyo, lakini ghafla tunaona Tanasha Donna anatupostia emoji ya heartbroken kwamba yeye sasa hivi moyo wake umevunjwa na mahusiano yake ambayo alikuwa nayo hivi karibuni. Lakini tukawa tunasubiri na kukaa karibu kabisa na ukurasa wa Instagram wa Tanasha kuona atatupa habari gani nyingine. Leo hii ametupa picha hii hapa kama ambavyo unaiona hapa, ijapokuwa hii picha kuna baadhi ya maeneo nimeziba kwa sababu ni picha ambayo inaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake. Watu wanasema Tanasha, picha hii tumeipenda sana, lakini tuambie lengo lako ni lipi? Unataka umrudishe Diamond Platnumz baada ya kuitazama picha hii atamani kurudi na wewe au inakuwaje? Kwa sababu pale chini kuna comments mbalimbali na comment mbalimbali hizo nimepitia. Kuna huyu hapa anasema nimeamini kwamba Diamond Platnumz amerogwa na Zuchu, atakuachaje wewe na ataenda kwa Zuchu kwa sababu wewe una kila aina ya sifa ya kuitwa mwanamke mrembo. Hilo ni jambo ambalo mashabiki mbalimbali pale chini mwambie Tanasha Donna. Lakini pia kuna comment nyingine hapa inasema Tanasha umependeza sawa, lakini kwa dini ya Kiislamu hairuhusiwi kabisa kutuvalia mavazi ya namna hiyo, mavazi ambayo yanaonyesha asilimia kubwa sana ya mwili wako. Hilo ni jambo ambalo kwa dini ya Kiislamu inakuwa haipendezi kabisa. Lakini pale chini asilimia nyingi ya comments ambazo nimepitia ni kama watu wengi wanasema Tanasha, lengo lako ni moja tu hapa, kumshawishi Diamond Platnumz aweze kukurudia na muweze mkaendelea kuwa mtu na mpenzi wake, kwa sababu uweze ukaposti picha namna hii na si kawaida yako. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanalihisi, na of course kama ambavyo najua Tanasha bado kuna baadhi ya watu wanahisi kwamba leo hii Diamond Platnumz akiwa tayari na akisema Tanasha naomba turudiane na tuweke mambo safi kabisa, watu wengi wanahisi kwamba Tanasha itakuwa ni jambo rahisi sana kurudiana na Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana bado alikuwa na mapenzi ya kweli kabisa na Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo, Diamond alimuumiza sana Tanasha Donna. Basi hapo chini tukutane kwa pamoja na utaweza kuniambia maana ya msingi haswa ya Tanasha Donna kutuvalia vazi kama hili na kutupia moja kwa moja kupitia Instagram. Watu wanahisi kwamba kufanya hivi ilikuwa ni lengo la Diamond Platnumz kuiona hii picha, lakini hapo chini tukutane na uweze kuniambia unahisi Tanasha alifanya hivi kwa makusudi gani haswa. Nikushukuru sana kwa kuwa umetoa muda wako na kusikiliza habari hii. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali ambayo tunayaweka kila kukicha. Nikushukuru sana.